Tulikukalisha? Mtupu tulikuvika? Wakati gani tulipokuona mgonjwa na katika kifungo na tulikuja kwako? Na mfalme atawajibu na kuwaambia, kwani nawaambia ninyi, kwa kadiri mlivyotendea mmoja wa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia wale kwa mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliotengenezwa kwa shetani na malaika zake. Hii ndiyo habari njema ya Kristo. Tunakusifu sana ee Kristo kwa habari njema yako takatifu. Tunakushukuru Baba, na tunaendelea kusema asante kwa sababu ya yote unayotutendea. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa yote unatenda kwetu na kwa hilo unatuneemesha nayo. Tuko tayari kupokea neno lako. Kubali kusema nasi kupitia neno lako, ujenge imani yetu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi tunaendelea kushukuru Mungu. Tutakaa kwa ajili ya muda huu anatupatia tupate nafasi ya kuweza kufikiria maneno yake. Tumeweza kusoma, tulisomewa somo la pili ndani ya Wathesalonike wa pili sura 2 kuanza mstari wa kwanza na kuendelea, na habari ambazo tulisoma pale ziliweza kutuonesha kwamba Paulo anaonya watu wa Tesalonika juu ya mambo yatakayotokea kwa mwisho, na aliwaambia kwamba wasiendelee kusikia habari za uongo kwamba Yesu ameweza kuja na mambo mengine ambayo walikuwa wanayasikia. Ilikuwa ni kwa sababu kwa wakati ule kulikuwa kumejitokeza habari kwamba Yesu alishaka kuya na alafu wao wamebaki, na alafu akaanza kuwaelezea mambo namna yatakavyokuwa wakati Yesu atakapokuwa amekuja. Na ndani ya ile ile barua, ukirudi kwa sura yake, kwa barua ya kwanza, hapo alisema sipendi mkuwe bila kujua habari za wanaolala. Yaani katika mafundisho ambayo Paulo alikuwa anayatoa, hakupenda watu wabaki bila kujua mambo yatakayokuja, mambo yatakuwa namna gani, ili waweze kuishi na wako na msimamo mzuri. Kwenye tumesoma Injili tumekuta ni Yesu pia akieleza juu ya mambo yatakayokuwa pia kwa nyakati za mwisho, na ndiyo maana kwa muda huu tunapenda kufikiria somo inayosema hukumu mbalimbali, kwa sababu kati ya mambo yatakayokuwa kwa mwisho kuna mahukumu. Na hii ni kama tunaendelesha somo ambayo tuliweza kujifunza Dimashi iliyopita, kwa sababu siku ile tulijifunza juu ya taji mbalimbali. Alafu sasa tutajifunza juu ya hukumu mbalimbali. Ni kweli taji mbalimbali ni sehemu ya mambo yenye iko ndani ya hukumu mbalimbali, na kuna hukumu mbalimbali zitakazokuwa kwa mwisho, maana Mungu atasimama kama mhukumu, Yesu atasimama kama mhukumu. Na hapa tutazungumzia hukumu tano, hukumu tano ambazo zitakuwa, na tutazizungumzia namna hizi zitakavyofuatana. Tutaanza kwa hukumu ya kwanza, ile ambayo itaifuata na ile itakayoifuata mpaka tumalizie kwa tano, na ile hukumu ya tano ndio hukumu ya mwisho yenye itakuwa kabisa kwa mwisho ya mambo yote, na kisha ile itakuwa maneno ya mahukumu imemalizika. Alafu hukumu ya kwanza ni ile tulizungumzia sana juma iliyopita, ni hukumu ya waamini. Hukumu ya waamini njoo hukumu ya kwanza itakayokuwa. Siku ile tuliposoma juu ya hii, mashairi tuliyoyasoma ni yale ambayo yanakuwa tena kwa hukumu hii. Tuliweza kuonesha ndani ya Petro ya kwanza sura 4 mstari wa 17 ya kwamba maandiko yale ya Petro ya kwanza 4:17 inasema kwamba hukumu itaanza katika nyumba. Yaani hukumu ya kwanza kwanza itakuwa ni hukumu ya waamini.
Na pale ile maandiko ilikuwa nasema kama hukumu itaanza kwa nyumba, itakuwa namna gani kwa wale wanaodharau habari ya wokovu, injili ya wokovu? Hukumu ya kwanza kwanza ni hukumu ya waamini. Na hukumu hii itafanyika wapi? Hukumu ya waamini itafanyika katika anga. Wakati wa Yesu atakapokuja, kama vile tunavyojua, atasimama katika anga na wale wote waliomwamini Yesu, waliokufa mbele wakiwa wamemwamini Yesu na walio hai watamlaki angani. Na watakapomlaki angani, operasio ya kwanza itakayokuwa itakuwa ni hukumu. Na tunajua Biblia inatuonyesha kwamba huku itakuwa ni miaka 7 katika anga ambayo inagawanyika kwa sehemu mbili. Tulishakajifunza juu ya ile miaka 3.5 kwanza ya hukumu ya waamini na miaka 3.5 nyingine ya karamu ya mwana kondoo pamoja na bibi harusi. Ile ni ile itakuwa kule. Sasa hukumu ya waamini itakuwa katika anga kwa wale wote waliomwamini Yesu, ambao walikufa wamemwamini Yesu na walio hai. Nini ndio itakuwa msingi ya hukumu hii? Baadhi ya ile jijimani nini? Hukumu hii haiko hukumu kwa ajili ya ghadhabu au ya kuamua nani anaenda motoni, nani anaenda mbinguni, kwa sababu wale watakuwa wameenda mbinguni. Hivi kule hakuna tena maneno ya kuhukumu ya moto na ya kutokwenda moto. Ile ni hukumu juu ya watu kupata zawabu na kupoteza zawabu. Na watu watahukumiwa kwa msingi gani? Watu watahukumiwa kwa matendo. Kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo aliyoyatenda akiwa katika mwili, akiwa muamini, kama ni mabaya au kama ni mazuri. Ndio vile Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 10 inavyotuambia. Nasema maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristu ili kila mtu apokee sawasawa alivyotenda, kama ni mema au mabaya. Na ndani ya Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa 11 mpaka 15 sasa inatuonesha kwamba hapa kila mtu ataweza, kazi za kila mtu zitafunuliwa wazi, na siku ili itaonesha kazi ya kila mtu ilikuwa namna gani na kama alijenga namna gani juu ya msingi aliye Kristo. Alijenga na nyasi, alijenga na miti, alijenga na mawe ya bei kali, alijenga na fedha, alijenga na dhahabu. Na kama kazi ya mtu ikichomwa atapata hasara, kama kazi ya mtu ikibaki atapata thawabu. Na kwa wale watakaopata hasara, lakini wao watakuwa wameokolewa, ni kama pia kwa moto. Ile ni maandiko inayotuonesha hivi. Huko kila mtu pia ataweza kutoa hesabu ya namna giza alivyotumia zawadi ambazo Mungu alimupa, talanta ambazo Mungu alimupa, maokazio zenye Mungu alimpatia za kufanya vya mzuri, gizi alivyozitumia. Alafu kila mtu atatoa hesabu juu ya namna alivyotumia nguvu, akili, siku, pesa, kila chochote ambacho Mungu alimpatia zawadi, uwezo na kadhalika. Na watu watalipwa na wengine watapoteza thawabu zao, wengine watapata haya mbele ya malaika na watakatifu wote, na wengine watasifiwa mbele ya malaika. Na hapo ndipo Yesu alisema, mnanisikia haya mbele ya watu, nitawasikiaka haya mbele ya malaika na mbele ya watakatifu wote. Hii itakuwa ni hukumu ya waamini na ni hukumu ya kwanza, na ni hukumu ya kwanza. Na sasa hapo, kama vile tulivyojifunza Dimoshi, watu watapokea mataji mbalimbali na wataingia katika hali ya maisha ya kufanana Gizi walivyotumia muda wao katika dunia hii. Hata hapo ndipo Yesu akifundisha aliweza kusema msiweze kujiwekea hazina yenu hapa duniani, maana hapa kuna nondo ambayo inaharibu, lakini mjiwekee kule ambako mioyo yenu nafsi zenu zitakapokwenda, maana mahali hazina ya mtu ipo ndipo roho yake itakapokuwa. Yesu alifundisha juu ya mambo yale akipenda kuonesha ile. Ile ni hukumu ya kwanza. Hukumu ya pili sasa, Yesu atakapokuwa iko kule, kama vile tulishakajifunza tena siku nyingine juu ya kuja kwa Yesu katika dunia, maisha itaendelea kwa wale waliobaki katika dunia. Wale ambao walikuwa hawajaamini wataendelea kuishi kama kawaida. Watastuka tu kumwanzo kuona kwamba waamini washaenda, kanisa ilishaenda. Na baada ya hapo bataelewa walishaenda, maisha inaendelea, biashara, milimo, watu wataoa, watu wataolewa, watu watazaa, watu watafanya kazi, vitu yote vitaendelea kawaida na waamini walishakaenda. Lakini kwa muda ule sasa, taifa ya Israeli, Waisraeli wote waliosambazwa kule na kule, Mungu atawakusanya tena, maana atawakumbuka tena, kama vile vitabu vya manabii vinavyoendelea kueleza Mungu amewasambaza, ni mahukumu za Mungu. Na kwa sababu ya ile Mungu alifungua tu maandiko nasema juma moja, ile juma njo juma ya mataifa, porque injili ya neema itangazwe wa mataifa waprofite. Watoto wa Israeli Mungu anawaacha, anawasahau. Sasa wao biko na wokovu yao special, sababu ni taifa chaguliwa ya Mungu. Alafu muda ule watakusanywa tena na watarudilia tena Mungu wao, watajitambua, watatubu na wanarudia Mungu na kutambua kazi ya Yesu, na watajitoa kuabudu Mungu wa kweli, na watajitoa kufundisha watu kuabudu Mungu. Sasa watakapokuwa wanafanya ile, na sasa habari yetu tulisoma ndani ya Wathesalonike wa pili, nabii wa uongo na munyama watasimama na kuinuka kwa kuwadanganya watu na kuwatisha kwa miujiza mingi, matendo mingi ya miujiza wataifanya jinsi tulisikia mwile usomi tulioifanya, na watavuta watu wengi. Sasa kati ya watu ambao watakuwa katika dunia, watakao wanaishi wasiokuwa Waisraeli, mataifa, kuna wale watakaoamini kufatana na ile ushuhuda ya Waisraeli, washuhuda ambao Mungu atawaacha wakitangaza habari yake na kufundisha watu, na wengi watafuata udanganyifu wa shetani, kwa sababu sasa pia vitisho na mateso makubwa sasa yanayoelezwa ndani ya Mathayo 24 vitaonekana karibu kwa mwisho ile, kwa sababu kwa miaka 3.5 ya kwanza itakuwa ni salama, mambo inaenda sawa na Waisraeli wanajikusanya, lakini sasa shetani anasimamisha ufalme wake, nabii wa uongo anasimama, na sasa watageuza watu na kuambia hapana, muabudu. Sasa atakaa katika hekalu anasema mie ndio Mungu, mniabudu, nabii wa uongo. Sasa Waisraeli watapingana na ile, watapingana na ile na kusema hapana, hatuwezi kukuabudu wewe, tunapaswa tu kuabudu Mungu. Na kwa sababu ya ile sasa, ile nabii wa uongo na mnyama na majeshi yao watajiorganize juu ya kupiga vita juu ya Israeli na kutafuta kuiangamiza. Sasa hapo ndipo watakapokuwa wamejiorganize kwa kushambulia na kupiga vita wana wa Israeli ambao wanafundisha watu ibada ya kweli na wanavuta watu kwa Mungu, wakipingana na ile yenye wale wako wanaomba watu wafanye. Sasa hapo ndipo itafika muda Yesu alafu naye atashuka, kushuka juu Ya kuja kuanzisha ufalme wake wa miaka 1000, ile millennaire. Na wao watakuwa wamejaribu kufikiri kwamba wanawashinda Waisraeli kwa kuwatisha, na alafu pale ndipo sasa Yesu atashuka, na atakaposhuka itakuwa sasa kwa kufanya hukumu ya ule nabii, ya ule mnyama na nabii wa uongo na majeshi yake, yaani wote wanaokuwa nyuma yake kwa kupiganisha taifa la Mungu ambalo litakuwa bado liko duniani. Na hapo ndipo tunasema sasa juu ya hukumu ya pili, hukumu ya mnyama, hukumu ya nabii wa uongo na majeshi yao. Tunasoma Ufunuo 16 mstari wake wa 13. Nikaona pepo wachafu watatu waliofanana na vyura wakatoka kinywa cha yule joka, na katika kinywa cha yule nyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Joka, nyama, nabii wa uongo. Maana ndiyo pepo za mashetani wanaofanya alama na kutoka na kwenda kwa wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kubwa ya Mungu Mwenyezi. Tazama, ninakuja kama mwizi. Heri yeye anayeangalia na kutunza mavazi yake, asiende uchi watu wakaona haya yake. Wakakusanya hata pahali panapoitwa kwa Kiebrania Harmagedoni. Wanajikusanya pale kwa kupigana vita. Sasa kwa ile habari tu ya Ufunuo 19:11 tunaona sasa ile hukumu gizi inavyokuwa. Ufunuo 19:11, nikaona mbingu zimefunguliwa, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anayeitwa Mwaminifu na wa Kweli, naye wa haki anahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwalo wa moto, na juu ya kichwa chake mitama mingi, naye ana jina lililoandikwa ambalo mtu halijue ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovwa katika damu, na jina lake linaitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, bali ndio watakatifu yote na wamalaika wote benye walikuwa na Yesu mbinguni, wamepanda farasi weupe. Ndio mnaonaka muhima filme fulani wanatia nani Yesu ku cheval mweupe, wanakamata hii mfano na wanaonesha mifano ya watu wengine wengi wakishuka polepole. Ndio hii habari ndio wanakuwaka na wanaleta kwa ile mfano, kwa ile sura. Yaani amepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe na safi, na upanga mkali unatoka katika kinywa chake, ili apige mataifa kwa huu. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga kisagio na matunda cha ghadhabu ya kasirani ya Mungu Mwenyezi. Nikaona 17 malaika mmoja anasimama katika jua. Tafadhali nitaenda nitasote kwa 19 juu ya kwenda haraka. Nikaona huyu nyama na wafalme wa dunia na majeshi yao. Tuko nasema juu ya hukumu ya nyama na pia uongo na majeshi yao. Wamekutana kufanya vita na yeye aliyekaa juu ya farasi yule na majeshi yake. Yule nyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyefanya mastaajabu mbele yake. Kwa haya alidanganya watu waliopokea ile chapa ya nyama, nao waliabudu sanamu yake. Hao wawili walitupwa wangali hai katika lile ziwa la moto linalowaka kwa kiberiti. Na wale waliobaki waliuawa kwa upanga wake yeye aliyekaa juu ya yule farasi, upanga unaotoka katika kinywa chake, na ndege zote wakashiba kwa nyama zao. Hii hukumu Yesu sasa anashuka. Wale wametatiza wana wa Israeli, naye anashuka. Sasa naona jinsi Yesu anakuja na watakatifu wote wakishuka, kisha wanajiorganize kupiga vita. Yesu na majeshi yote ndio wanasimama kuwashambulia. Na wakati wanasimama kuwashambulia, hapa ndio maandiko nasema Sasa hapa ule Yesu atakuja, na anapokuwa amefika atakamata ule mnyama na ule nabii wa uongo mwenye alidanganya watu wengi kwa miujiza, na kwa wale wote walio vikwa vile vichapa ile yenye tunataka ile machapa yenye watavikiwaka ile mahewa yote itakuwa imepita. Akamkamata, akawakamata, akatupa mnyama na nabii wa uongo wale, akawatupa hai ndani ya ziwa la moto. Sasa wale watu wenye tulikuwa tunasema na majeshi yao, wale majeshi yao watu wenye ni arme yao, wao hawatatupwa kwa ile wakati katika ziwa la moto. Wao watauawa kwa pumzi zinazotoka katika kinywa cha Yesu. Wote wanauawa, wanakufa, nao wanangoya siku ya mwisho. Wakishakufa vyo vinaishia, wanangoya hukumu ya mwisho ya wenye walikufaka na hawayaokokaka. Ile ndio hukumu ya pili, hukumu ya mnyama na nabii wa uongo na wale wenye wanafata. Mwenye atakuwaka wa kwanza kwenda mumoto yenye Mungu alitayarishaka haiko shetani, ni nabii wa uongo na ule mnyama. Wale ndio wataonjaka wa kwanza ile moto ya milele. Shetani pale angali kwanza, yeye angali huru. Sasa hukumu ya tatu. Hukumu ya tatu ni hukumu ya mataifa, le jugement des nations. Hukumu ya mataifa. Na hukumu ya mataifa sasa ndio yenye tulisoma ndani ya Mathayo 25 ile mstari ya 31 na kuendelea, yenye ilituambia kwamba atakapofika atatenga kondoo na mbuzi. Kwa kweli tunatumiaka maandiko haya mara kujaribu kuonesha watu kama sisi waamini wote wenye walipokea Yesu mwa hii wakati yetu njoo makondoo, na wenye hawakupokea Yesu njoo mambuzi. Haiko kweli. Hii maneno ni ya hukumu ya mataifa, hukumu ya waamini ilishakaisha. Hapa mataifa wanayotajwa ni gizi nilisema benye balibakia kudunia na benye taifa ya Israeli, wale watumishi wa Mungu watahubiri. Kati yao gizi nilisema kutakuwa wale watakao amini na kukubali habari yao, njoo zile makondoo. Na kati yao kutakuwa wale watakaopinga na kubaki waaminifu kushetani na kukubali ile machapa yenye ataletea wale njoo mambuzi. Sasa wakati Yesu atakuya, watakatifu yote watakuwa katika muji wa Bwana, yani iko sawa kapitali yenye itakuwa kule, bali biko kule, lakini yeye anatawala iko gizi Tshisekedi, sie tuko huku me iko kule mji mkubwa huko Kinshasa, me sie tuko huku, sisi tunatawaliwa na yeye, me kule njo mji niko sécurisé protégé. Watakatifu wote watakuwa biko kule, balishaka ingia mfuraha ya milele, wenye balishaka pewa vyeo vikubwa vikubwa biko kule. Sasa Yesu atakia na ikala kwa kiti na kuanza kuhukumu hawa mataifa benye balikubali ushuhuda ya Waisraeli na wakatenda kwa ukarimu kwa ajili ya watakatifu wake Waisraeli. Wote watakuwa biko wanasaidia Waisraeli kwa ile wakati biko wanajitoa mkazi ya kupeleka habari njema nini, njoo wale wenyewe walisemewa nilikuwa na njaa, nilikuwa nini, ile matendo menyewe walikuwa wanafanyia wale watu, ile taifa ya Mungu, wale washuhuda wa Mungu. Sasa hapo hukumu ile inakuwa hukumu ya mataifa, wale wengine anabatia pembeni na wengine, alafu wale wengine atawaambia na nyie muingie katika ufalme wao yenye ilitengenezwa zamani kwa ajili yenu, nao wanahesabiwa kati ya wale menyie wenyewe mule katala, wale nao watabadetruire, wale nao Vyabu vinaishia pale, panangoya moto ya milele. Wale makondoo, plutôt mambuzi. Ile njo hukumu ya mataifa, njo hukumu ya tatu. Kisha kumaliza ile kazi, sasa kutakuwa hukumu ya ine. Hukumu ya ine sasa ni hukumu ya shetani. Hukumu ya shetani ile tuko mu Ufunuo 20 mstari wa kwanza mpaka 3 nasema, kisha nikaona malaika akishuka toka mbingu mwenye ufunguo wa shimo pasipo mwisho na mnyororo mkubwa katika mkono wake. Akashika yule joka mkubwa, yule nyoka ya zamani anayeitwa Diabolo na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika shimo pasipo mwisho, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kudanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na nyuma ya haya imepasa afunguliwe wakati kidogo. Hapa sasa hukumu ya shetani, operasyon ya kwanza ni kumshika na kumtupa katika shimo ndefu isiyokuwa na mwisho. Haiyakuwa moto kwanza mpaka pale. Kule anafungiwa na bakia kule kwa miaka 1000. Yesu niko na tawala. Niko na tawala. Porque asidanganye tena watu. Na nilishakaeleza juu ya ule ufalme wa Yesu wa miaka 1000 kama itakuwaka namuna gani. Sasa kisha ile miaka 1000 shetani tena atafunguliwa. Na wakati atafunguliwa sasa atadanganya tena kubale venye walikuwa kumbe na basha kuwa makondo. Pale iko tofauti na wokovu wetu ya une fois pour toutes. Venye walibakiaka bale na basha ingia kumbe muufalme tena kutakuwaka venye wanadanganyiwa na shetani. Njoo Ufunuo 2:7. Iliko tofauti na wokovu yetu ya neema. Viko vitu vyenyewe naomba tunajua kutofautisha. Ufunuo 27. Na wakati takapokwisha ile miaka 1000, shetani atafunguliwa atoke katika kifungo chake, naye atatoka kudanganya mataifa walio katika pembe nne za dunia, Gogi na Magogi, kuwakusanya kwa vita. Hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa dunia, wakazunguka kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka toka mbinguni ukawateketeza. Wale watu shetani sasa Mungu Yesu atamfungulaka pa ati ule anabawaye mie ufalme yangu jo ya bie mutoke mwile maneno. Banajiorganize aseme watu wanaohesabika kama mchanga pour que waende washambulie tena kapitali mji wa watakatifu. Wanaenda sasa watasema wanaenda mwile front, njo vile moto itashuka toka mbinguni inawateketeza na kuwaangamiza, nao wanakufa, wanangoja hukumu ya mwisho tena. Kisha pale sasa ibwa shetani ibwa hukumu yake ya kweli kweli inafika. Verset 10. Na yule diabolo mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, pahali wanapokaa yule mnyama na yule nabii wa uongo, na watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Palikuwa njo shetani naye anakamatiwa, ibwa naye anatupiwa mziwa la moto, anaenda kuta kule sasa ule mnyama na nabii wa uongo wenyewe walitangulizaka kule. Kisha kule wanakuwa katika kuteswa mchana na usiku milele na milele. Sasa ndio itakuwa sasa hukumu ya tano, hukumu ya mwisho. Kwa sababu ya kwanza ni ya waamini, ya pili ni ya mnyama na nabii wa uongo, ya tatu ni ya mataifa, ya nne ni ya shetani. Sasa ya mwisho ya tano ni hukumu ya waliokufa bila kuamini Yesu. Ibwa njo page yabo inafika. Bangali kule hawayafufukaka. Wengine walikuwa naenda wa rejoindre kule. Sasa njo ile Ile Ufunuo 20, maandiko najieleza, haiko maneno ya kunani, kuanza 11 na kuendelea. Nikaona kiti cha ufalme kikubwa, Ufunuo 20:11, cheupe, naye anayeketi juu yake, dunia na mbingu zikamkimbia uso wake, na pahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya Mungu, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa kilicho cha uzima, na wafu wakahukumiwa katika mambo haya yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikatoa wafu waliokuwa ndani yake, mauti na Hadesi zikatoa wafu waliokuwa ndani yao, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na Hadesi zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, hili ziwa la moto. Na ikiwa mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Hapa sasa wanakia wote wanasimama, wanafufuka, kila mtu kunyale kufiaka, mumai, mubahari, mubalabala, wanasimama mbele ya kiti cha hukumu, kiti cheupe, kiti kikubwa cheupe juu ya jugement. Na hukumu yao inasimamia kwa vitu mbili. Kwanza kuko vitabu yenyewe vinaandikiwa matendo ya kila mtu. Waamini watahukumiwa. Kuko vitabu hivi vinaandikwa matendo ya waamini yote, lakini kunakuwa pia vitabu vyenyewe vinaandikwa matendo tu ya kila mtu mdunia na msiamini. Kisha vile vitabu vinaletewa juu kila mtu matendo yake yaoneshwe wazi. Sasa alikuwa kanaishi. Kisha pale kitabu chingine nacho kinafunguliwa cha uzima, cha wenyewe walipokeaka Yesu. Me pale hakuna hata mmoja mwenyiko mchile kitabu. Chiko pale hapo preve. Kwanza si munaona gizi nyie wote pale hakuna mwenye aliandikiwaka mwichi. Neru nyie wote kwanza munaenda mumoto. Juu mwenye jina yake haiko mwa hii kitabu, nafasi yake ni katika ziwa la moto, na hii ndiyo mauti ya pili. Wote kwanza pale hakuna ubishi. Me pembeni ya ile ibwa tunaenda kumatendo. Nabo gisi sie baamini tutakuwaka muhali mbalimbali mufalme wa Mungu, nao kule mu moto watakuwa mu mahali mbalimbali, kila mtu sawasawa na matendo yenye alifanyaka na ni msiamini. Kwa sababu kati yao huko wenye walikuwaka waovu, wakuua watu, wakuvyolisa waadefu hao. Kati yao kuko wenye na afanyaki vya mubaya na anakiaka na kuchisomo heru wengine biko umwe. Me probleme yake hayapokeaka Yesu. Anaimbaka, anaabudu, anatoa sadaka, anajitenga na kumazambi, me hayapokeaka Yesu. Na iko kwao. Neryo ule iko na nafasi yake. Metuna ni mumoto. Na ule mwingine anakuwa mnafasi yake. Kwa kuchelewa zaidi, unaweza kamata mfano ya prison. Sio tushaka fika wakati mwingine ku prison au kusikia habari za prison. Bote unakutaka ku prison hata ukienda kwa ngura. Watu biko kule mu prison me muhali tofauti. Huko wenyewe unaenda karibia. Yeye wanasema mkameme yeye atakuwa anapata kwa kulala. Mimi niko mu prison. Kuna huko kule mwenyewe anapataka kama chakula kidogo kule ku prison, me wengine ni kulala chini, mu matope na kadhalika. Me bote biko ku prison. Sasa kule mumoto, bote biko mumoto ni mateso ya milele, me batakuwa kule mutofauti sawa sawa, kila mtu na matendo aliyoitenda. Ile ndio hukumu ya mwisho namna gizi itakavyokuwa. Hivi kutokujua mapenzi ya Mungu, saa mtu alikuwa iko hai, Haitamuzuiza kuhukumiwa na Mungu, lakini itapunguza hukumu yake. Kwa français, l'ignorance de la volonté de Dieu n'excusera personne, mais elle amoindrira la condamnation. Condamnation iko ni moto. Mais juu mie akumbe sikuyuaka habari za Yesu. Kisha me sikumpokea Yesu. Ile haitaacha nisihukumiwe nisiende mumoto. Me itapunguza ukubwa wa fimbo zangu, ukubwa wa mateso yangu kule. Mena niko kule mu mateso na niko kondani. Basi ile ndio andiko yetu ya mwisho tunaisoma Luka 12:47. Yenye inaeleza juu yenye niko nasema ile. Luka 12:47. Inasema hivi: na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake lakini hakufanya tayari wala kutenda mapenzi yake atapigwa mapigo mengi. Lakini yeye asiyejua akifanya matendo yanayofaa mapigo atapigwa mapigo machache. C'est-à-dire mwenye alijua mapenzi ya bwana yake mais akakatala kuifanya, akafanya vya mubaya na najua vya mzuri vya kufanya, atapigwa mapigo mengi. Lakini mwenye hakujuaka mapenzi ya bwana yake me akafanya vyenye vinastahili mapigo, atapigwa, lakini atapigwa mapigo kidogo, kwa sababu alikuwa kana hajue. Me ili haitazuizibwa asipigwe hata kama hakujuaka. Basi ni zile hukumu mbalimbali. Tumeziona hukumu tano, lakini ndani ya zile hukumu tano yenye kumbe hapa kila mtu anakuwa hako na yenye ndio objectif yetu ya hii mafundisho, kumbe nakuwa hukumu ya waamini. Kusikuwe mwenye anakuwa hapa kuhukumu nyingine. Ile hukumu ya mwisho haina ko dawa, ni mmoto tu, hakuna kuipona. Alors kupona ile hukumu ya mwisho ndio kuamini na kupokea Yesu. Ukiamini na kupokea Yesu umepona ile. Unangoja tu ile hukumu ya. Sasa ifu uangalie pia sasa kwa ile hukumu ya waamini, ipo usiende poteza nini zawabu. Usiende poteza taji. Ile ndio upitake eko metena ukwake kubenye watapata zawabu, wenye watapataka taji. Alors swali yangu kwako ni hii. Je, uko miongoni ya wale watakaonyakuliwa na kuweza kupita kwa ile hukumu ya kwanza ya waamini kwa ajili ya kupokea zawabu sawasawa na matendo yako ulipokuwa umemwamini Yesu, au uko miongoni ya wale ambao hawajamwamini Yesu wanaongoja watakaofufuliwa kwa ajili ya mateso na moto ya milele? Haifai tucheze na muda wetu, inatufaa tangu sasa kila mtu kujihakikishia kwanza kwamba naamini Yesu, lakini tena kuishi jinsi Yesu anavyotuomba tuishi, ili tuwe miongoni ya watakaopokea zawabu, na Yesu atukute tukiwa tayari kabisa wakati atakapokuja. Tusisahau kwamba shetani anatayarisha watu wake watakaoenda motoni pamoja naye katika makanisa. Huu umesoma. Jumwe shetani kunatayarisha leo wataenda kumoto. Kukuwa humu haikuponesha kumoto. Kumbe unakuwa humu unasikia hii habari njema, unaikubali na njoo umepona. Na kama hauikubali utaendaka moto na tulikuwa na wewe humu. Mungu akusaidie na anisaidie. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa sababu umesema nasi. Haupendi tubaki katika kutokujua. Unapenda tujue sana kweli yako ili tuweke huru. Itusaidie kutambua udanganyifu wa shetani na kuambatana na iliyo kweli yako.
Ili tupate kupona toka mambo ambayo haifai tustuke kwamba imetufikia kwa sababu hatukujua. Utusaidie kila mmoja wetu achunguze na kufikiri kama iko wapi kati ya hao wote ambao tumewazungumzia, na umwezeshe kukamata uamuzi ya kukupokea wewe Yesu, na kama ameisha kukupokea akamate uamuzi wa kuishi maisha sasa yanayokupendeza, ili awe miongoni ya watakaopata zawabu nzuri katika ufalme wako. Wale ambao wanapuuza na kudharau habari njema, wasumbushe wasitulie katika mioyo yao na roho zao, hata Bwana wakubali kazi yako ya msalaba. Asante Bwana wetu, tunakushukuru, tunaomba ubariki neno lako na ubariki wana wako ambao wamelisikia, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Basi tumesikia neno la Mungu na kila mmoja ana masikio ya kusikia. Hii yenye tuko tunatangaza ni kulave damu ya watu. Kusiwe siku yenye Mungu atasema hamkuambiaka watu yangu. Hiyo yenye tuko tunafundisha ni ushuhuda tosha ya kwamba tuliwaambia ile ya lazima. Kusikwaki mwenyewe kuya handaruka kama ningiwaka kama ningiwaka, kila mtu kunajisikilia. Hivi tusimame sote, taweza kuhakikisha imani yetu. Korale mtatuongoza kwa imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyetwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu. Zamani Pilato akasulubiwa, akazikwa, akashuka pahali pa wafu, akafufuka toka wafu siku ya tatu, akapanda mbinguni, anakaa kwa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Ndipo atakuja tena kuhukumu wazima na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la waamini wote, ushirika wa watakatifu, uondoleo la dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amina. Tukae, tunaingia kwa kipindi cha maombi. Tutasihi Venerable Vitondi atatuombea namna Mungu atakavyotuongoza.